Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, madhabahu yana nguvu. Ndio maana Sauli alipojua ile siri akamjengea Bwana madhabahu.
Madhabahu.
Kupitia yale madhabahu kulipelekea yale madhabahu kumtetea mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na kupitia yale madhabahu kulipelekea Mungu kushuka na kujibu. So hii ina maana gani? Ikiwa kuna situation katika maisha yako umekosa kuielewa, just raise an altar to God and he will come to you and he will answer you. He will speak to you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umesikia kuna mtu amekuwa akisumbuka sana na ugonjwa kwa muda mwingi, ameenda hospitali hii, hospitali ile, hospitali ile, amekosa jawabu. Na ukasikia tu huyo mtu alikuja tu akamuinulia Mungu nini? Dhabihu.
Sadaka.
Na ile sadaka ikafanya nini? Ikasababisha ule ugonjwa ukamwachilia kimiujiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, madhabahu ndio huwa yanatutetea. Wakati wa zamani Wanaisraeli endapo wangekosea sadaka ya dhambi, ungepata mtu ameenda na kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.